Baada ya direkta maarufu wa video mbalimbali nchini ikiwemo za wasanii wa Bongo Flava ambaye ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu wa Arusha wa kanisa la Ngurumo Upako Dr. GeorDavie, Nick Davie maarufu kama Nisher aliyefariki dunia siku moja iliyopita kwa maana Disemba 12 mwaka 2023. Pole mbalimbali zimeendelea kutolewa kwa familia yake ikiwemo kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa Arusha Godbless Lema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Godbless Lema ameandika kwamba ninajua ya kuwa familia hiyo ni ya waumini wa maandiko kutoka katika Biblia yanayotoa matumaini sana kwa watu wenye imani ya Kikristo kuwa kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hivyo kifo cha Mkristo sio tishio lolote bali ni njia ya kuanza maisha mapya ya milele. Naamini Nisher atakuwa alikuwa ni mcha Mungu mzuri na mtu mwenye imani ya Kikristo. Hata hivyo, ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu sasa watamkosa ndugu yao katika ulimwengu huu ambao ni wa muda sana kwa kila mmoja wetu. Pole sana familia ya GeorDavie. Huyu ni Godbless Lema ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu kifo cha director Nisher. Mimi naitwa Mika Daba, tuungane kwa matukio na update zaidi kutokea huko msibani.